Kuna kibali, kuna moto, kuna ishara, kuna maajabu, kuna miujiza, kuna uponyaji, kuna neema ya kwenda viwango vingine, kuna neema ya kuheshimika, kuna neema inayokubeba leo asubuhi ya leo. Mikono yako inua tu, mwambie Bwana, nitazame e Bwana, ulivyoniumba nitazame e Bwana, nimejileta unichonge, unichonge, unichonge. Unamwambia nimejileta unichonge kwa neno lako, unichonge, unichonge kwa haya maombi, unichonge. Yeah. Mwambie nichonge Yesu, sitaweza Bwana, nichonge, nichonge, nichonge. Mwambie Bwana nichonge, nichonge, nichonge. Mikono yako umeinua, umefungua kinywa, unamtazamia aliyekufa msalabani, unamtazamia aliyeteswa msalabani, unamtazamia aliyesema yamekwisha, unamtazamia aliyesema umepona, unamtazamia aliyemwaga damu. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yeah. Mwishie Bwana.
Katika watoto
Thank you, Lord.
Katika jina la Yesu, asante Yesu, asante Kimboigo, asante.
Thank you, Lord. Una nguvu, nguvu, nguvu za damu ya Yesu. Una nguvu, nguvu, nguvu za damu msalabani mwa Yesu. Una nguvu. Mikono ameinua. Muna nguvu. Mpe Bwana mahitaji bila kutumia maiki. Mpe Bwana mahitaji yako sasa. Mpe Bwana mahitaji yako sasa. Mpe Bwana mahitaji yako sasa. Kwa dakika mbili mpe Bwana mahitaji yako. Mwambie huu ndio mzigo ulionileta hapa. Hii ndio vita vimenileta hapa. Hii ndio mikosi imenileta hapa. Anasema njooni kwangu enyi nyote mlemewao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni nyepesi tena ni laini. Tua mzigo, tua mzigo, tua mzigo, tua mzigo. Tua mzigo, huo mzito, tua mzigo sasa. Mpe mwenye mzigo. Mpe mwenye mzigo. Mpe mwenye mzigo. Mpe mwenye mzigo. Kumbe tunaye mwenye kutusaidia mizigo, mpe mwenye mzigo. Kuna vitu uwezani navyo, kuna vitu uweze bebana navyo. Mpe anayekusaidia. Kumbe kunaye msaidizi. Ni Kushika mkono sasa. Anakushika mkono sasa. Anakushika mkono sasa. Anakushika mkono sasa. Hiyo habari inabadilika. Hiyo habari inabadilika. Hiyo habari inabadilika. Rama rakabo zeke. Yaliyoshinda daktari hapa anaweza. Habari mbaya ya daktari, yeye anakanusha. Yeye anakanusha. Yeye anakanusha. Chukua uamuzi. Chukua uamuzi. Uamuzi ufanye ukajitenga.
Kuoshwa kwa damu ituta kuoshwa kwa damu, Baba ituta Yarabu sika yaramazinta rarara bakasharara muzika yanda raba zekerebu sara yantararabu zika yararamazinda rararaba zenterebu zaka yaramaze. Your blood, Lord, is a precious. Your blood is precious thing, Lord, that you have ever done for us, Lord. Wash us, Lord, clean us, my Father. Let us be pure on this service, Lord. We have done things this the entire week, Lord, that is not worthy us to be on your presence, my Father. But now, King of Kings, we present ourselves before you, Lord, as you have been washed us with your blood, Jehovah Jireh. No more sickness, no more stagnation, no more rejection, Lord. No more obstacles on our life as you are going to feed us through this word, Lord. We are ready to be renewed. We are ready, Lord, to be transformed, oh Father. Let your power of transformation come to us this time, Lord. Don't let us live the way we came on this house, my Father. Mungu uliyetengeneza njia kwa wakati wa bahari ya Shamu, Mungu uliyetengeneza njia wakati wa jangwa kubwa, Mungu uliyeleta chakula kwenye jangwa, Mungu uliyetengeneza nyama, Mungu uliyeleta mana karabuza kararamaza ntararabazaida. Bwana, kuna mtoto wako amefika mwisho, anaona ukuta, maisha yamegonga mwamba, amechukua uamuzi ulio hatari. Baba, ninakuomba usimuache, ninakuomba Bwana usimuache. Ametaka kutegemea kwako, ameacha kutegemea wanadamu, ameacha kutegemea vitu vya dunia na kutegemea wewe. Tazama mioyo ya mtu aliyetegemea kwako Bwana. Kuna uamuzi umechukuliwa mahali hapa Bwana. Kuna watu wamechukua uamuzi kukuabudu wewe, wameachana na miungu ya kwao, wameachana na madhabahu ya kwao, wameachana na sacrifice za kwao, wameachana na nadhiri za kwao. Baba, onekana kwa huyo. Jehova Jireh, onekana kwa huyo. Baba yangu, onekana kwa kazi yake. Baba yangu, onekana kwa ndoa yake. Baba yangu, onekana kwa nyumba yake. Baba yangu, onekana kwa mipango yake. Kila chochote shetani alikuwa amepanga, Baba, pangua, pangua, pangua. Chochote shetani alikuwa amejiinua nacho, pangua, pangua, pangua kwa jina la Yesu Kristo. Lete uzima, lete uhai, lete baraka, lete mamlaka, lete nguvu, lete uwezo, lete ishara, lete miujiza, lete moto ndani yao Bwana, lete nguvu ndani yao Bwana. Revive kilichokufa, revive kilichokufa, revive kilichokufa, revive kilichokufa, revive kilichokufa, revive kilichokufa. Roho wa uvivio, roho wa uvivio, roho wa uvivio, roho wa uvivio.
Liwa na nzige na matumatu na barari, yoyote aliyemeza kazi, biashara, maisha, hekima na akili na mawazo, kwa ibada hii inatapikwa, inatapikwa. Watoto waliomezwa na shetani na waganga na nyungu wanatapikwa, wanatapikwa. Amani iliyoliwa na shetani na miungu inaachiliwa
Kwa jina la Yesu.
katika.
Jina la Yesu.
Asante kwa uponyaji, asante kwa uvivio, asante kwa kibali, asante kwa miujiza, asante kwa karama ya vipawa, asante kwa moto wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kila mmoja, asante kwa waliofika, asante kwa walio njiani, asante kwa waliobakia nyumbani.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Upepo wako, uwepo wako, nguvu zako zikawatembelee kama wakati wa Musa ulipokuwa na wengine kambini na wengine walikuwa manyumbani, nguvu zako ziliwatembelea nyumbani. Yoyote mwana Yerusalemu popote alipo, moto ukamtembelee, nguvu zikamtembelee, moto ukamtembelee. Waliofungwa wakafunguliwa, waliokataliwa wakakubalike. Katika.
Jina la Yesu Kristo.
Asante Mfalme, tunaponyenyekea kwa neno lako, tupatie ufunuo, tupatie kibali, turekebishe, tuonye, tuwezeshe ili tukatembee katika njia yako.
Asante Yesu. Oh yes. Ndio Bwana.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, ufananishi wala ulinganishi.
Oh yes.
Neema yako inatosha kwa watu wako, neema yako inatosha kwa kila mmoja.
Ndio Bwana.
Asante kwa sababu ya uwepo wako na nguvu zako na mamlaka yako. Wewe ni mwaminifu na wewe ni wa ajabu, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, kila mmoja sema amen. Sema amen. Hiyo haimtoshi Baba aliyeniumba. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu anayejua atokako na kula aendako hawezi piga makofi kama yako. Pigia